Msitu wa Baraget kwenye eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, kaunti ya Nakuru, wamejukumika pamoja kufufua msitu huo kwa kupanda miti upya baada ya serikali kuikata miti iliyokomaa. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, wakazi hao kwa sasa wanataka serikali kuwapa mashamba zaidi kuyalinda na kupanda vyakula na kulinda miti inayopandwa.
Ni mashamba yaliyobaki wazi baada ya miti iliyokomaa kukata kwenye msitu wa Baraget. Wakazi hapa kwa ushirikiano wa shirika la vijana la Youth for Green Action Kenya wamejitwika jukumu la kupanda miti ili kulinda mazingira.
Tumeungana kuhakikisha kwamba tunajaribu kutekeleza ile wajibu ya conservation, kwa sababu tunajua upanzi wa miti ama miti ni uhai wa kila kitu.
Tunahitaji ni kuhifadhi misitu ambaye Mr. President asema tupande 15 billion trees.
Wakazi hao wakiongozwa na Joseph Rotich kwa sasa wameitaka serikali kuwafaa na mashamba zaidi, kando na kutunza miti waweze kujinufaisha kiuchumi.
Tunataka tena pahali miti imeshawekwa, raia alijitokeza kwa manufaa yao, ambaye kwa pesi ya kwanza wameshatoa viazi hapo na miti imeshakuwa na miti nayo kufukuza hawa. Wakitumia namna hiyo, tunaomba tena our president, kama kuna msitu ingine waendelee kupatia raia.
Tumeona hiyo umuhimu ya kupanda miti itarudisha ile hadhi ya area yetu ya Baraget.
Mkurugenzi mkuu wa YGAK Dennis Asia anasema kuwa wanalenga vijana kwenye uhifadhi wa mazingira nchini kutokana na kisomo walichonacho kuhusiana na athari ya mabadiliko ya anga na kuafikia lengo la rais la kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032.
So whenever we have the project, we target the youth who are in this case one, energetic, plus two, they are in a position more to understand about climate change, about climate action, and also to incorporate their energy into something meaningful.
We believe that they are participating in anchoring the soil, preventing soil erosion, and also helps in cleaning the air.
Desmond Mukulu ambaye ni msimamizi mtendaji wa shirika la Design Gallery ambao ni wafadhili wa upanzi wa miti 200,000 katika msitu huo, anasema kuwa analenga miti milioni 1 ifikapo mwaka 2027.
Our target by 2027 is to grow a million trees. By the beginning of this year, we had already done 705,000 trees. So by the end of this year, we are targeting to be at around 900,000 trees.
Tumaini kwamba tukimaliza mwaka huu wa 2026 tutakuwa kama tumepanda 900,000.
Juhudi hizi zimetiliwa mkazo na mkurugenzi wa idara ya hewa kaunti ya Nakuru Julius Kilemba, anayesema kuwa Kuresoi Kaskazini ilikuwa mojawapo ya maeneo ambayo yalikumbwa na changamoto za mabadiliko ya hali ya anga, ila sasa ni afueni kwa wakazi.
Hawakuwa wakipata mvua kama wakati huu. Sasa hii unaona imebadilika na wanapata mvua.
Wanji Sostin, TV47.